Spirit of God is going to speak to us tonight. It's going to saturate this place. In whatever language you feel comfortable with. Come on, church, let's worship now. Niguse tena, niguse.
The decrease of water in Mtera Hydroelectric Dam in Tanzania, religious leaders of the country decided to conduct special prayers at Mtera Hydroelectric Dam area, asking God to bring rainfall over the whole country so that rivers which feed hydroelectric dams would bring water to fill them in order to produce electricity.
Tafuta njia zetu wenyewe, tunajiletea tatizo kwa wetu sisi na watoto wetu. Mara nyingi sisi hatuko kwenye ukame. Bwana asifiwe. Amen. Sisi hatuna njaa katika jina la Yesu. Amen. Hatuna ukame, hatuna njaa. Njaa yao. Amen. Wala sisi hatuna tatizo la mvua. Mungu ni wetu, ni tajiri, ni baba yetu, ana mvua tele. Amen. Na kwa ushuhuda, hawa watoto watakuwa mashuhuda. Sisi tutakapokuwa tunaondoka, wawaambie watoto wenzao kwamba tulionaga watu wanaomba mvua ikanyesha.
Haleluya.
Amen. Amen. Na Mungu hasemi uongo, hana uongo ndani yake. Amen. Hana sababu zozote eti kwa nini mvua isinyeshe. Nimesikia kwamba watu wanasema mwezi wa 4 ndio tutapata mvua za masika. Kwa nini tusubiri mwezi wa 4? Mungu wetu ni tajiri.
Isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi au nikiwapelekea watu wangu tauni.
Basi hapo. Bwana asifiwe. Amen. Hayo ni majibu ya Mungu, anamjibu Selemani. Selemani kwenye sura ya 6 kuanzia mstari wa 22 mpaka 39 alikuwa amejenga kanisa, amejenga hekalu na anamuomba Mungu dua. Katika dua nimeainisha mambo aliyoyamuomba Mungu. Alianza na dua ya kwanza kwamba kama kuna watu wana ugomvi, mtu na jirani yake, basi wakija kwenye lile jengo Mungu awape majibu kwenye kiapo chao. Na jambo la pili ilikuwa kupigwa kwa adui. Yaani adui amewapiga, amewaonea, basi wakikimbilia pale Mungu awasikie na awarudishe kwenye ardhi yao. Na ombi la tatu ilikuwa mbingu kufungwa na mvua hamna. Na ombi la nne ilikuwa njaa, tano tauni, la sita ukosefu wa mvua tena, saba ukungu, nane nzige panzi, alafu tisa uwele, 10 msiba wowote, 11 mgeni akija kuomba katika hilo hekalu, Mungu asikie pia maombi ya huyo mgeni. Na 12 watu wa Mungu wakienda vitani kupigana na adui zao, Mungu awape ushindi. Kwa hiyo
ninasimama mahali palipobomoka. Ninasimama mahali palipobomoka. Kutubu kwa ajili ya nchi yangu. Kutubu kwa ajili ya nchi yangu. Baba, ninatubu kana kwamba dhambi nimefanya mimi. Baba, ninatubu kana kwamba dhambi nimefanya mimi. Maana dhambi imefanywa na watu wangu. Maana dhambi imefanywa na watu wangu. Imefanywa na kabila langu. Imefanywa na kabila langu. Imefanywa na viongozi wa nchi yangu. Imefanywa na viongozi wa nchi yangu. Imefanywa na watu wa familia yangu. Imefanywa na watu wa familia yangu. Imefanywa na mababu waliopita. Imefanywa na mababu waliopita. Kwa maana walienenda katika njia zilizokupendeza. Walitembea katika uzinzi na zinaa. Walitembea katika uzinzi na zinaa. Walitembea katika ibada ya sanamu. Walitembea katika ibada ya sanamu. Wakiabudu mizimu na machukizo yote ya nchi. Wakiabudu mizimu na machukizo yote ya nchi. Wakigeuza milima na mawe kuwa miungu yao ambayo haiwezi kusema. Wakigeuza milima na mawe kuwa miungu yao ambayo haiwezi kusema. Baba, damu nyingi sio na hatia imemwagika. Baba, damu nyingi sio na hatia imemwagika. Kwa uonevu na hasira za wanadamu. Kwa uonevu na hasira za wanadamu. Kabla ya ukoloni. Kabla ya ukoloni. Na baada ya ukoloni. Baada ya ukoloni. Na katika siasa za nchi ya wakati huu. Na katika siasa ya wakati huu. Ziko damu nyingi zinazomwagika. Ziko damu nyingi zinazomwagika. Nyingine kwa wananchi wenye hasira. Nyingine kwa uonevu wa majeshi yetu. Hasa vyombo vya polisi. Nyingine kwa wachawi. Nyingine kwa wachawi. Wanaangusha magari na kumwaga damu nyingi.
During the prayers, several
toa mafuta ya kawaida kama matumizi ya kawaida ya mwanadamu na kuyafanya matakatifu. Musa alipowapaka mafuta Haruni na watoto wake, ulimwambia kwamba mafuta hayo yasipakwe kwenye kiwiliwili kingine chochote, wala mwanadamu yoyote asiyatengeneze, na akikutwa hivyo atauawa. Ingawaje yalikuwa yametengenezwa na mwanadamu, lakini baada ya kuwa yameombewa na Musa na wewe ukayabariki, yakawa ni matakatifu. Ndiyo maana na haya mafuta tutakapokuwa tumeyaombea, tunapoyaombea hivi sasa, tunayabadilisha kutoka mafuta ya kawaida, kutoka vitu vya kawaida, kutoka matumizi ya kawaida na kuyafanya matakatifu. Bwana, ni kweli hatuzungukia leo ramani ya nchi yote, lakini tunakumbuka wakati shetani akikujaribu alikwambia kwamba alikuzungusha dunia yote kwa dakika moja. Leo tuna Tanzania, tunaamini tunaweza tukaizunguka kwa imani kwa sekunde. Kama ilivyo mbele yetu, ndivyo tunavyoamini tunaizunguka yote kupitia mafuta haya yatakapomwagwa kwa kila mkoa ambayo nimekwisha itamka, na maji haya ambayo tunageuza kutoka maji ya kawaida na kuyafanya matakatifu kuwa matakatifu sana, na kuyafanya maji ambayo tunayageuza kuwa damu ya Yesu, yatakapodondoka mahali popote yakazimishe damu nyingine zote zilizochinjwa katika taifa letu la Tanzania, ambayo ilikuwa machukizo, na umekwisha tusamehe tayari. Mungu tunakushukuru, tunapokea kwa imani mvua ya baraka katika mikoa yote ya Tanzania, nchi nzima, na ikaingia kwenye mabwawa yote, mabwawa yanayosafisha, yanayozalisha hata umeme. Bwana, tukapate umeme wa kutosha, yakaende kwenye wakulima na kila mahali, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, tuseme amen.
Hapa omba kumng'oa mkuu wa anga anayetawala juu ya hii ramani. Tunapaka damu ya Yesu kutoka mpaka wote, tunang'oa toka.
Also, the religious leaders and many believers went to the dam walls and anointed the depth rulers with oil and confessing words of faith that the dam would be filled.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
The Deputy Director of Mtera Hydroelectric Project, Engineer Stephen Mfumbute, said the highest level of water in the dam is 698 meters from the sea level and the lowest is 690 meters. At 690 meters, the water cannot run the machines.
Matatizo tunayo ya bwawa hili, maji yako chini sana, yako kwenye kiwango cha mita 690.4 leo tarehe 27 mwezi wa 8 2011, na yanakaribia kabisa kufika kiwango cha chini cha mita 690.00, ambapo